Asifiwe. Haya, mpe mwenzako salamu za hewani. Bwana atukuzwe sana. Niwaambie Jumapili hakuna siku ambayo Mungu mtu angejua kwamba watu wangu wangegeuka kuwa Wakorintho. Unajua Wakorintho wasalamianangi na mkono. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Mungu amekuwa mwema na Mungu amekuwa mwaminifu. Ametupa kibali tena kukutana kwa nyumba yake na kuweza kusikiza kutoka kwake. Nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Isaya sura ya 40 aya ya 28 hadi 31. Alafu Mungu wa baraka atatubariki sana. Anataka kuzungumza juu ya kungoja, juu ya kungojea Mungu. Iwapo kuna jambo ambalo ni ngumu katika maisha ya mtu ni kungojea. Kila mmoja wetu kuna wakati katika historia yetu that you have ever been promised something by someone. Tumeweza kupewa ahadi kwamba ikiwa utafanya hivi nitafanya hivi, ikiwa utafanya hivi nitafanya hivi.
Na mimi ni fan wa England champions and the world champions and the European champions. Anyway, Bwana asifiwe sana. And listen, wakati timu imelemewa sana, huwa wanaitisha nini? Nguvu mpya. Na wakati nguvu mpya inaingia kwa uwanja, there is always a change of the game. Pigia Yesu makofi. There is always a change of the game. Biblia inasema sisi tunaomngojea Bwana tutapewa nguvu mpya. In other words, hatutazimia. Hatutazimia. Japokuwa uchumi at this point, the government is no longer thinking about anything but else but economy. Hata serikali kufungua nchi, ile sababu kubwa ilikuwa ni uchumi. Bwana asifiwe. Haijalishi Wakristo wanaomngoja Mungu wanatumaini kwa sababu hawatazimia. It requires waiting on God. Inahitaji tukaweza kumngoja Mungu. Alafu Biblia inasema watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio, hawatachoka, watakwenda kwa miguu, wala hawatazimia. If you cannot take anything else, katika wakati huu mgumu, simama na ahadi hizi za Mungu kwamba hautachoka, hautazimia, utapaa na mbawa kama tai. Bwana asifiwe sana. Utapaa na mbawa kama tai, utapepea. When everybody else is complaining, you will be saying his mercies are new every morning. Na jicho lake halitamuondokea mwenye haki. Jicho lake halitamuondokea mwenye haki. Daudi alielewa hii na kufahamu kumngoja Mungu. And this is why he said, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Si kwa sababu niko na mimi mwenyewe, si kwa sababu I qualify a lot, si kwa sababu mimi ni mwema na ni mzuri sana, lakini kwa sababu Bwana wewe uko pamoja na mimi. Na jambo la msingi na la muhimu is having God on your side. Kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hakuachi, atakushindania, atakupigania, atakutetea, atakupa nguvu mpya. Bwana atukuzwe. Kungoja ni ngumu, lakini tushukuru Mungu kwamba Mungu wetu ni wa milele, yeye habadiliki. I want to ask you a question. Kabla ya first case ya COVID-19 Wuhan, China, Mungu hakuona? Kabla ya Brenda kutangazwa Kenya, Mungu hakuona? Let me tell you something. It's time for you as a Christian to rise up. Commit yourself faithfully to God. Go on your knees, waiting on God. Bwana asifiwe sana. Ombea nchi, ombea wenzako, ombea wenzako, ombea wenzako. Kuna watu watasema the way language was out there, wacha tuone wahubiri watakuwa wanakula nini. Kanisa zimefungwa, wamekufa. Bwana asifiwe sana. Wamekufa. The good thing and the secret is a preacher knows how to wait on God. Know how to wait on God. Tujifunze kungoja nani? Mungu. Shida kubwa, we become impatient. We become impatient. Kuvumilia kwetu tunakuwa na mahangaiko mengi sana. Kuvumilia kwetu inakuwa ngumu. Kuvumilia kwako inakuwa ngumu. Kuvumilia kwangu inakuwa ngumu. Kungoja inahitaji kuvumilia. Mtu, nimetoa mfano mzuri hapa. Mtu ashaikwambia Unachoka. Ukishachoka unapiga simu, asipochukua unatuma message, unapiga ingine, asipochukua unapiga tena, asipochukua unatuma message. Matokeo ya kuchoka kungoja. The good thing na Mungu ni kwamba kila jambo hufanya kazi kwa mpango wake. And nothing surprises him. Nothing caught him by accident. What he requires of us is faithfulness. Kile anahitaji kutoka kwetu ni uaminifu katika kungoja. Uliza mwenzako kwa sauti, uliza tu, unangoja kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Biblia inasema wale wangojao Bwana watapaa mbawa kama tai. You can imagine an eagle in the clouds. Anaangalia huku chini, anaona mahangaiko ya kuku, anaona mahangaiko ya whatever. Anapaa juu zaidi ya kila ndege, anaona mahangaiko ya mwewe. That's how a Christian, hivyo ndivyo Mkristo ako mbele za Mungu wakati anamngoja Mungu. Mambo yanaweza kuwa yamesimama, but let me tell you something. God is still working behind the scenes. Mungu, Biblia inasema halali wala hafanyi nini? Pigia Yesu makofi. Halali wala hasinzii. Wakati mimi nimelala na ngorota, halali. Wakati wewe umelala unangorota, halali. He is thinking of you. Anakuwaza, anawaza watoto wako, anawaza jamii yako. Wapendwa Faith Baptist Church, I want to encourage you. I want to encourage you. Ngoja Mungu katika imani na katika Kristo. Kungoja Mungu inataka kumtegemea, inahitaji kumtegemea Mungu. Kungoja Mungu inahitaji kumtegemea, kumtumainia nani? Trusting on God. Trusting on God. What science cannot solve, God can solve. Kile ambacho sayansi haiwezi solve, Mungu ana solve. Hekima, maarifa iliyoko ndani ya wanasayansi, iliyoko ndani ya kila mtu, it is from God. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema he invests all good things in his own people and for his own people's good. Kwa wema wa watu wake. Wakati inasemekana can't work, trust on him. Trust on him. Daudi anasema I patiently waited on him. Ah, hallelujah. I patiently waited on him. And you know, trusting on somebody is putting all your hope, all your faith and standing on that person. Hicho kiti umekalia, uliangalia kama kimesimama sawa wakati ulikuja kukaa? Bwana asifiwe. Uliangalia kama kimevunjika? Ulikuja ukafanya nini? Ukakalia. Imani yako, matumaini yako ya mwili wako wote na wewe wote na kila kitu chako iko kwa hiyo kiti. That's the same way we should trust God. Bwana asifiwe sana. Ikiwa unaweza toka nyumbani, unakuja unakalia kiti na unakaa na unaweka mguu namna hii kama Georgina mwingine. And you're very comfortable. Uko very comfortable. What happens wakati wa kukuja kuweka imani yetu na matumaini yetu kwa Mungu? Ulikuja ukakaa ukijua haiwezi kuvunjika, lakini kama mwingine alikwambia chunga, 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 hiyo imevunjika, ungefanya nini? Bwana asifiwe sana. So tuweke matumaini yetu kwa Mungu, tumtegemee Mungu, we wait on him. Daudi anasema kwamba mimi nilimngoja Mungu, nilimtumainia Mungu, naye akanithibitishia.
Mungu awabariki sana. Tuendelee nyuma hivi hapa. Asante sana. Baba Mungu, nashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu in such a season like this, Lord, we need to wait on you. Lift your eyes, as David said, I will lift up my eyes. Where does my help come from? It comes from the Lord, who is the maker and the creator of heaven and earth. God, we pray na tunaomba Mtakatifu tusaidie kukungoja katika wakati huu. Uchumi unaweza kuwa mgumu, maisha yanaweza kuwa hayaeleweki, yanaenda wapi, but we thank you, Lord, that you are still on that throne. My God, wakati wafalme wa nchi, viongozi wa mataifa, wanasayansi and everybody is working out to find solution. Lord, we know you already have the solution. Na tunakutumainia wewe, tunakutukuza. We thank you as Faith Baptist Church kwamba Mungu, you have taken care of us for the last 4 months when the nations were in uncertainty, when everybody was in chaos. Mungu ulilinda watu wetu, ulilinda familia zetu, ulilinda watoto wetu, umewahifadhi wazee wetu, vijana wetu, kila mmoja Bwana umewalinda, umewahifadhi. And Lord, we pray for more grace in this time. Tulinde, tuhifadhi na utuongoze kwa jina la Kristo Yesu Bwana wetu, naomba nikiamini.